Yale ambayo yanazidi kuvuma na kuendelea kurindima, bila kusahau trending za habari zote zimeweza kushikwa kwa upande wa Simba Sports Club na upande wa Young Africans. Sasa wewe kama mshabiki mpendwa na mfuatiliaji na familia yetu ya pekee ambayo tunakukubali, basi ni wasaa mzuri wa wewe kuweza kujiunga nasi. Utajiungaje? Basi maelekezo ni kugusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Ukisha subscribe utajiunga nasi, yani utakuwa umekuwa mwanafamilia wetu wa kupata habari za kimichezo pamoja na burudani kila siku kutokea hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa. Sasa mimi cha kufanya tu ni kukusogezea wewe yale ambayo yote ulikuwa ukihitaji kuyasikia kuhusiana na michezo ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya hapa nyumbani Tanzania. Sasa moja ya habari ambayo imekuwa kama gumzo huko mitandaoni ni hii swala la Haji Sunday Manara, aliyekuwa mzungumzaji ama msemaji wa timu ya Young Africans kwa miaka takribani mitatu miwili hivi iliyopita huko nyuma. Licha ya kuwa aliweza kupata na mitihani kidogo, lakini tayari amerejea kwenye ile nafasi yake, japokuwa sio msemaji kwa asilimia zote, tunajua yuko Ally Kamwe, ila tayari amekuwa kwenye nafasi fulani hivi ambayo sio kubwa, na ndio maana kumekuwa na tetesi nyingi zilizodai kwamba Haji Sunday Manara huenda kwa asilimia 99.9 akarudi kujiunga tena na wekundu wa Msimbazi. Na Ahmed Ally kwa upande wake yeye hajawahi kupindisha maneno, amezungumza na kudai kwamba Haji Sunday Manara alikuwa ni msemaji mzuri na bora kabisa kwa upande wa Simba Sports Club, kwani hata yeye pia alikuwa akipata hamasa kubwa kutoka kwa Haji Manara, kwa sababu aliyeanza siku zote ameanza, na lazima tukubali kujifunza pale ambapo tunaona kuna haki na kuna stahili mtu kuweza kujifunza, na ndivyo ambavyo Ahmed Ally ameweza kuyafunguka. Lakini pia amedai kwamba yeye hana tatizo lolote wala hana kiongo wala dukuduku lolote lile, haswa kwa upande wa Manara. Amesema yuko tayari kabisa kumwachia usemaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Sasa unafikiri ni nini kitajiri? Usisahau kucomment, kula.